Kama una ndoto ya kutimiza au unajitafuta kwa ajili ya malengo yako ya baadaye, wapo baadhi ya wanawake hautakiwi kudeti nao hata kidogo, yaani kuwa nao katika mahusiano. Future yako inaambatana na mtu uliye naye katika mahusiano.
It's don't tell the bit oh.
Mwanamke ana nafasi kubwa sana ya kukuchagulia kesho yako. Kesho yako inaambatana moja kwa moja na mwanamke uliye naye katika mahusiano. Ili uweze kuijenga kesho yako leo, chagua mwanamke mwenye tabia zifuatazo na sio kuchagua mwanamke mwenye shepu nzuri. Hivyo ukiwa kama mwanaume na unataka mafanikio katika maisha yako, usiingie kwenye mahusiano na wanawake wenye tabia hizi 10. Huenda video hii ikawa ni moja kati ya video bora sana kwako wewe unayeitazama. Namba 1, wanawake wenye tabia za kutokuwa na uaminifu ni wanawake wa kuwaepuka kabisa katika maisha yako. Namba 2, wanawake wenye tabia za ubinafsi na kutokuwa tayari kusaidia hata kama wana kitu ndani. Namba 3, wanawake wenye tabia za kuwa wagomvi na wenye hasira sio wanawake wa kuambatana nao kabisa katika maisha yako. Namba 4, wanawake wenye tabia za kutokuwa na malengo au ndoto za kimaisha, hawa ni wanawake wa kuwaogopa kabisa. Mwanamke anatakiwa awe na malengo, awe anakushauri kuweza kufikia malengo kwa namna moja ama nyingine, aweze kukuambia juu ya ndoto zake katika maisha ili mradi uweze kufanikiwa. Sio mwanamke wa kutumia pesa tu, tofauti hata na kufikiria malengo. Namba 5, wanawake wenye tabia za kutokuwa na nidhamu na heshima kwa wengine, hawa ni wanawake wa kuwaepuka kabisa. Namba 6, wanawake wenye tabia za kutokuwa na uwezo wa kujitegemea kifedha, muda wote wanamtegemea mwanaume hata kama wana fedha kiasi gani, hasa wale wanawake wenye kazi, lakini bado atakuomba wewe pesa ya vocha. Huyo sio mwanamke wa kuambatana naye katika maisha na ni wanawake wa kuwaepuka kabisa. Na ukigundua juu ya mwanamke huyo, basi usijaribu kudeti naye hata kidogo. Atakuingiza katika mtihani mkubwa wa hasara na kukufanya wewe kushindwa kufanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Namba 7, wanawake wenye tabia za kutokuwa na uvumilivu na subra. Huenda katika maisha yako umejikuta umekutana na changamoto mbalimbali za kifedha, kisha ukashindwa kufikia malengo kwa namna moja ama nyingine. Ukikosa mwanamke mwenye uvumilivu na subra, basi ni dhahiri wazi utashindwa maisha. Siri ya mafanikio yako katika maisha ukiwa kama mwanaume inaambatana moja kwa moja na mwanamke mwenye uvumilivu na subra.
It's don't tell the bit oh.
Mwanamke atakayekuwa tayari kukuvumilia katika shida na changamoto mbalimbali, basi atakufanya wewe uweze kufika mbali zaidi. Namba 8, wanawake wenye tabia za kuwa na mazoea ya kudanganya au kuwa wadanganyifu. Hao pia sio wanawake wa kuambatana nao kabisa katika safari yako ya maisha. Na kama unataka mafanikio, basi usiingie katika mahusiano ama usideti na mwanamke wa aina hiyo. Namba 9, wanawake wenye tabia za kutokuwa na uwezo wa kutoa au kupokea upendo na heshima kutoka kwa watu wa karibu.
It's don't tell the bit oh.
Kuna baadhi ya wanawake huwa hawataki amani muda wote. Unaweza ukawa umemleta ndugu yako ndani ya nyumba, anakuonyesha wazi ya kwamba hahitaji mapenzi au hawezi kumuonyesha upendo ndugu yako kwa namna moja ama nyingine. Upendo ni moja kati ya kitu kinachotuunganisha binadamu kwa pamoja, lakini yeye hawapendi ndugu zako na bado anakwambia anakupenda sana wewe. Huo ni uongo kabisa. Huyo sio mwanamke, bali yupo karibu yako kwa ajili ya kitu fulani. Namba 10, waepuke sana wanawake wenye tabia za kutokuwa na uwezo wa kuwasaidia ndugu zako. Huenda kwa namna moja ama nyingine, mwanamke mwenye tabia njema ndiye mwanamke atakayeyakaribisha mafanikio katika maisha yako, na mwanamke mwenye upendo na ndugu zako ni mwanamke ambaye atajitolea kwa shida, hata kama hana kitu basi atajitahidi kwa ajili ya familia yako. Lakini kama mwanamke uliye naye hawezi kutoa msaada kwa watu wako wa karibu, huyo ni mwanamke wa kumuepuka kabisa. Yapo mambo mengi unayohitajika kuyafahamu zaidi. Hivyo kama Wewe unayataka mafanikio katika maisha yako, kamwe usiingie katika mahusiano na usideti na mwanamke wa aina hiyo hata kidogo. Yapo mambo mengi unayohitajika kuyafahamu zaidi, lakini ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, basi jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya BongoSwahili ili uweze kuyafahamu yale yote yaliyojificha kiundani zaidi. Asante kwa kutuamini, asante kwa kufuatilia video za BongoSwahili. Enjoy.